Kwa majina naitwa Yusuf Suleiman Tindwa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kibugumo ambayo upo ndani ya kata ya Mji Mwema, wilaya ya Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam. Mimi niliingia kwa awamu ya kwanza katika serikali ya mtaa katika uongozi, uchaguzi wa mwaka 2014, tukaapishwa mwezi wa pili 2015. Baada ya hapo tukawa tunaendelea na majukumu kama kawaida kama kiongozi kwa kutumikia wananchi. Kama mtaa nilikumbana na changamoto nyingi au nilikuta changamoto nyingi ndani ya mtaa. Kuta miundombinu sio rafiki sana, pamoja na sasa sio mizuri sana, lakini kuna unafuu fulani na kuna mitaa ilijifunga kabisa, angalau tumeifungua. Tulikuta changamoto kubwa zaidi ilikuwa ni migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi nilikumbana, shida ilinitesa sana kipindi kile naingia mwanzo mwanzo, lakini kwa bahati tukajaribu kudhibiti. Ima kuna baadhi ya watu wamejitengenezea kama ndio maisha yao au ajira zao za masuala ya utapeli. Kwa hiyo hiyo ninapambana nayo kadri niwezavyo, na pindi jambo litakapoliko nje ya uwezo wangu, basi tunapeleka katika mamlaka husika. Kwa mfano tukitoka katika ngazi ya mtaa tunapeleka katika baraza la kata la ardhi, kisha baada ya hapo inakwenda wilaya, hatimaye hukumu au nani haki ya mtu inapatikana. Kwa hiyo hiyo ni moja nayo ya changamoto, lakini masuala ya miundombinu, kwa mfano kuna baadhi ya mtaa wetu kijiografia iko katika masuala asili kama ya bonde bonde kiasi hivi, maeneo ya Omani, wale watu walikuwa na changamoto kubwa sana, ima haijakamilika kwa 100%, lakini kidogo kuna unafuu au kuna utofauti. Tulijaribu kuungana nao wale watu, kushirikishana, kujaribu kukaa vikao vya pamoja na kuangalia jinsi gani ya kufanya. Kweli tukapata jawabu, tukashirikisha manispaa, mainjinia manispaa. Baada ya vikao vyetu wakatupitisha katika mtaro, maana kuna mtaro ule, kuna asili ya bonde, kwa hiyo kuna mfereji ambao unapitisha maji. Sasa ule mtaro ukiwa hauflow maji katika sehemu zake husika, huwa yanapita katika miji ya watu, barabarani, katika makazi ya watu. Kwa tukafanikiwa ile zoezi, tukaangalia ina urefu kama kilomita 2.7 kama sikosei. Kwa hiyo tukajaribu kukadiria, manispaa akatufanyia thamani ile ikaonekana kama nakaribia thamani ya milioni 45 mpaka 50, lakini wananchi kwa ridhaa yao wakaunda kamati yao ya kusimamia lile jambo au kuliendea. Mwisho wa siku tukafanikiwa na usaidizi wa manispaa ya Kigamboni, walitoa mainjinia wao na kile chombo au mtambo ulikuwa unachimba nao, kuna baadhi ya siku walitulipia wao, maana tulikodi kwa mtu binafsi. Kwa hiyo ile hali ndani ya miaka miwili mitatu ikawa imetusaidia, maana zoezi hilo tulilifanya kati ya mwaka 2021 22. Kwa hiyo kuanzia 22 mwishoni 23 ile yote ikawa tuko hali nzuri. Isipokuwa changamoto hizi mvua zilizokuja mwaka tuseme mwaka jana kuja mwaka huu ilikuwa kama imeingia na El Nino, changamoto ikajirudia, mtaro kidogo kama umejifukia fukia, na kuna changamoto kunapokuwa na neema basi na changamoto zingine zinajitokeza. Kwa mfano baada ya kuchimba ule mtaro wakajitokea nao vijana wakawa wanachimba mchanga, maana wakawa unajichuja mchanga msafi, sasa wanachimba. Ile kuchimba kwa chini ilikuwa sisi kwetu sio shida sana, lakini sasa kwa wanakata zile kingo za ule mtaro, ambayo ile kingo ilikuwa kama maji yakiwa na flow hayatoki kuja mtaani. Kwa hiyo nayo ikawa changamoto nyingine, lakini tunajaribu kupambana nao. Wengine nafikia mahali mpaka tunawakamata, tunawapeleka mpaka manispaa, wanatozwa faini na mambo mengine yanaendelea, na sisi wenyewe kama wananchi basi wanajishirikisha katika swala zima la kulinda au kusimamia. Lakini hata hivyo, kutokana na mvua iliyopita hii changamoto kama inaanza kujirudia. Tayari kuna vikao vya awali tumeshaanza kukaa kwa ajili ya kuliendea jambo kama hilo. Ima sasa hivi walioanzisha sio wale watu wa upande wa Omani, kuna kipande kingine cha inaitwa Ntipesa, lakini wote wanapitiwa na huo mtaro, huo mfereji au mto. Kwa hiyo ndio tupo katika hatua za awali na tayari tumeshajaribu kuleta wataalamu wetu wa manispaa makadiria, lakini ikaonekana kidogo mkadiriaji wake sasa hivi tofauti na pale mwanzo. Maana pale mwanzo kwa kwanza tuna uasisi ule mfereji iligharimu milioni 45 mpaka 50, lakini sasa hivi walipokadiria wamesema inawezekana ikawa almost kama milioni 10 hivi tunaweza kuwa tumefanikiwa. Kwa hiyo hizi ndio changamoto na mambo ambayo tunajaribu kupambana nayo. Vingine Tulikuwa na uhaba, tuseme mtaa wetu ulikuwa hujasambaa umeme kwa asilimia kubwa, lakini sasa hivi nishukuru niseme ndani ya mtaa Kibugumo tuna umeme kwa 100%. Nikisema kwa 100% maana yake nini? 100% maana yake Kibugumo yote imesambazwa umeme wa TANESCO, isipokuwa labda mtu kama hana umeme mwenyewe tu hana uwezo wa kugharamia. Lakini tunashukuru vile vile tulikuwa na changamoto baada ya ule zoezi la usambazaji la kasi lilivyopita, tukaingia na changamoto nyingine, tukawa tuna ile low voltage, kwa maana umeme kama ulikuwa na nguvu mdogo, watu wa leo wanasema ulikuwa una kama vile una yumba yumba fulani. Lakini tunashukuru kwa kushirikiana na meneja wa TANESCO tumeongezewa transformer nyingi za kutosha. Niweze kusema tu kwamba tatizo hilo kwa sasa hivi limetuishia. Kwa hiyo watu kuhusu masuala ya nishati ya umeme wapo katika maisha mazuri kabisa, isipokuwa ni changamoto za kitaifa tu, labda katika kwa umeme ni changamoto ambazo za kawaida ambazo haziepukiki, wakati mwingine zinakuwa labda urekebishaji wa miundombinu ya umeme au shoti yote ya kawaida ambayo inajulikana kama ya kitaifa. Kwa hiyo swala la umeme nalo tuseme tuko sehemu nzuri. Masuala ya miundombinu, barabara zetu ndio hivyo, unajua barabara za ndani za vijijini ni kuna mamlaka inajitegemea TARURA ambayo inasimamia barabara hizo, wanasema za mijini na vijijini. Sasa wao nao kidogo bajeti zao zinakuwa ndogo, ndio tunapambana na hizo changamoto. Lakini hata hivyo niwashukuru wananchi wa Kibugumo, huwa wanapowaelezea jambo la barabara kwa kweli huwa wanajitoa. Kwa mfano wakati mwingine tunapata fursa ya vifusi, tunaandika ya kibali kwa barua kwa Mheshimiwa DC kwa ajili ya kuomba vifusi. Maana hapa Mji Mwema palikuwa na machimbo ndani ya kata hii, kulikuwa na machimbo ya mawe, lakini yale machimbo yamefungwa, isipokuwa kulikuwa na masazo au mabaki kidogo ya vifusi wale wenye kampuni walivyohamishwa. Kwa hiyo wakati mwingine ndio tunaombea kwa ajili ya kata yetu na Mheshimiwa DC wanatulizia. Kwa hiyo wananchi wanajichanga kwa ajili ya mafuta kwa ajili ya kupeleka sehemu za miundombinu yao iliyokorofisha barabara na kufikia madimbwi. Kwa hiyo hilo nalo kidogo tunalipunguza, lau kama sio kwa asilimia kubwa, bado hiyo changamoto ya miundombinu bado tunayo. Lakini hata juzi tu ndani ya wiki hii, yani mwishoni mwa mwezi wa 8 uliokwisha, kwenye tarehe 30 31 tulikuwa na uchongaji wa barabara ndani ya mtaa wetu. Tulipata doza la manispaa, tunashukuru. Kwa hiyo tulikuwa ndani ya kata yetu tukawa tunafanya uchongaji, kwa hiyo baadhi ya barabara tumeziboresha boresha. Elimu nashukuru ndani ya mtaa wangu na shule za serikali 4 ambazo za msingi ni 2 na za sekondari 2. Shule ya msingi tulikuwa nayo moja ya Kibugumo ambayo na mimi mwenyewe binafsi ndio niliposoma hapo, ni shule kiasi ya siku nyingi. Lakini kulingana na ukubwa wa mtaa na idadi ya wakazi ikaonekana kwamba shule imezidiwa. Maana mpaka tunajaribu kuomba katika serikali kuu kuomba tupate majengo mengine au shule nyingine, tulikuwa na watoto au wanafunzi zaidi ya 3,000 katika shule moja ya msingi ndani ya mtaa wa Kibugumo. Kwa hiyo kwa bahati nzuri kilio chetu ulipotoka mgao wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, mgao wa Boost, tukapata na sie mgao wa pesa milioni zaidi ya 400 kwa ajili ya kupata eneo la shule. Kwa hiyo pesa tukaingiziwa, changamoto ikawa eneo la kupata. Kwa hiyo nikapambana kadri ya uwezo wangu. Kwa bahati kuna kampuni au kuna eneo la familia kina Marehemu Rupia. Nikisema Rupia watu wa zamani wanamjua kina John Rupia. Hao walikuwa zama hizo wapigania uhuru tokea enzi ya Nyerere. Kwa hiyo wa familia yake wanaye walikuwa wana eneo hapa, eneo lao wakalikata viwanja, waliingia mkataba na kampuni, kwa hiyo walitoa hizo taasisi eneo ya wazi, kwa mfano maeneo ya shule, maeneo ya vituo vya polisi na nini na kadhalika. Kwa hiyo ile eneo baada kuwepo kusoma ramani kuliona lipo bado liko wazi halijauzwa, tukajaribu kuwasiliana na Mheshimiwa DC kupitia Mheshimiwa diwani, tukakutana na Mama Rupia akatukubalia kutupatia ile eneo kwa kubadilishana. Kuna makubaliano aliyokubaliana na manispaa ambayo wao najua wao, lakini walibadilishana na eneo mbadala. Kwa hiyo sasa tukapata ile eneo pale takriban kama eka 3 na something hivi. Eka 3 na kitu. Kwa hiyo tukapata ile shule ya Boost. Kwa hiyo sasa hivi wanafunzi wetu wanasoma tokea mwaka jana. Tuna shule pale kama mikondo miwili. Kwa hiyo tumepata shule nzuri kabisa ya kisasa na nasari. Kwa hiyo hiyo ni masuala ya kielimu. Kwa upande wa sekondari tuna sekondari mbili. Tuna shule ya sekondari Kidete na shule ya sekondari Kibugumo ambazo zote ziko eneo moja la Kidete.
Na tunashukuru kuanzia mwaka jana katika shule yetu ya Kidete imepandishwa daraja, kwa maana tumepata form 4, form 5 na form 6. Kwa hiyo wanasoma pale na mabweni tunayo. Kuna bweni ambalo limekamilika lina wanafunzi takriban 80 wa kike, na sasa hivi linajengwa lingine na kwa wanafunzi idadi hiyo hiyo, lakini tayari linaelekea katika hatua za mwisho mwisho. Kwa hiyo hizo ndio hatua tulipofikia za masuala ya elimu. Na vile vile tunashukuru shule ya msingi Kibugumo nilikuwa naizungumza mwanzo, wakati na mimi mwenyekiti ilikuwa bado hatuna umeme, lakini kushirikiana na viongozi wenzangu wa ngazi ya kata tulipambana mpaka tukawa tumefanikiwa kuvuta umeme. Kwa hiyo shule ya msingi ina umeme, tuseme zote mbili zina umeme, shule yetu ya sekondari zote zina umeme. Kwa hiyo masuala ya kinishati zote tunashukuru Mungu zina umeme. Tuna zahanati ndani ya mtaa Kibugumo, isipokuwa tulikuwa na changamoto pale ndani ya kituo cha afya, maana kiko katika makazi ya watu. Kwa hiyo kuna mwingiliano wa upataji wa watu wa pikipiki, watu watembea kwa miguu. Sasa afya wakati mwingine ni faragha. Unaweza kukuta mama mjamzito nataka kuonana na dokta, labda maradhi haya mwingine labda HIV, kwenda CTC, mtu anaona tabu, anaona kabisa jengo lile, lakini mtu hata yuko gengeni anamuona yule anakwenda katika jengo lile, na kwa kidogo aleta taswira nzuri. Sasa tukajaribu kuchakata mawazo na viongozi wenzangu wa mtaa. Kwa bahati nzuri tulikuwa na maeneo zama za vijiji hapa Kibugumo, waka baada ya kuwa vijiji, lakini baadaye kuna watu wanachimba chimba mawe, lakini baada ya kupigwa marufuku mkoa wa Dar es Salaam kuchimba mawe, ile maeneo yakawa mahame tu, kwa hiyo ni kama maandaki, mapango mapango ya mawe. Kwa hiyo tukaona ni bora kumtafuta mwekezaji ili tubadilishane nayo, yeye achukue yale maandaki au mashimo mashimo ya mawe sehemu ambayo tena kwa matumizi ya kawaida hayafai, mpaka kwa nguvu nyingine zaidi, na yeye atujengee pale katika hospitali yetu, zahanati yetu, uzio. Kwa bahati tukaweka vikao vya wananchi, wananchi wakaridhia, tukapeleka miktasari yetu ya wananchi wa DC na wakaridhia, tukapeleka mpaka ngazi za wilaya, ikaonekana hilo jambo linafaa. Kwa hiyo akapatikana mtu akaonyeshwa ile mchanganuo wa kimanispaa, maana tuliandikiwa BOQ ya manispaa, ikaonesha gharama ya nyumba ya mganga, uzio pamoja na kichoma taka. Kwa hiyo kuna mtu mmoja anaitwa Paul Ntinya, aliposoma ile BOQ akaangalia yale mashimo, akaangalia eneo husika la ujenzi na ramani za kimanispaa, akaridhia. Kwa ndio amefanya huo ujenzi. Kwa hiyo sasa hivi huo ujenzi umekamilika kwa 100%. Kwa hiyo ile adha au athari iliyokuwa inajitokeza mwingiliano wa wapita njia au athari yoyote inayojitokeza katika uwazi uliokuwepo sasa hivi haupo. Kwa hiyo uzio tunao, nyumba mganga imepatikana. Kwa hiyo bado tu kukabidhiana kisheria na kitaratibu ili mganga ahamie moja kwa moja, kwa maana dokta wetu awe anakaa pale, hata mtu anapokuwa na shida za usiku basi anapata huduma muda wote. Tunashirikiana vizuri na watu wangu wa chama, tunajaribu kusimamia na kusapoti masuala ya uboreshaji wa ofisi zetu. Kwa mfano na matawi mawili ndani ya mtaa wangu wa Kibugumo, tuna tawi la Kidete na tuna tawi mama la Kibugumo, ambapo tunajaribu kuzindua ujenzi, kwa maana tunataka kujenga ofisi ya chama ambayo inalingana na hadhi. Pale mwanzo tulikuwa tunayo, lakini ina chumba kimoja tu kama na sebule hivi kidogo, haileti taswira nzuri. Tayari tumeshaanza msingi kushirikiana na viongozi wangu wa kichama, basi na mimi kama kiongozi, maana ni mtoto wao, naweza kusema nimetia nguvu yangu. Na kadhalika tawi la Kidete tunashirikishana katika uhai, kudumisha uhai wa chama. Lakini kubwa kabisa, ambapo hata nikiwa nimetoka ulimwenguni, nipo mbele ya haki, basi hata waliokuwepo watakuwa wanazungumza kwa ujenzi wa uzio hapa zahanati ya Kibugumo ni ulikuwa uongozi wa Mheshimiwa Tindwa. Ile nyumba ya mganga pale unaiona ilikuwa zama za Mheshimiwa Tindwa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nilichokiweka alama ndani ya fikra yangu, huwa ninakikumbuka wakati wote, kusema hii ni alama kubwa ambayo nimeiweka. Na halmashauri ya Kigamboni, hata niseme nchi nzima, tuangalie sana uadilifu wa viongozi. Viongozi ndio sisi, viongozi wanazaliwa, viongozi wanajiandaa. Kwa hiyo uongozi sio kitu cha kukurupukia tu. Uongozi kwanza ni wito. Kwa hiyo tujipange au tuweke vichwa vyetu vizuri katika mitaa yote, si mtaa wangu mimi tu. Maana ndani ya mtaa ukifanya makosa tafsiri yake ni ndani ya miaka 5. Uchaguzi au siasa sio mchezo wa mpira.
Mpira leo unashinda, lakini kesho baada ya kesho kutwa unaweza ukarudiana marudiano ukashinda, basi ukawa umefuta makosa. Lakini uchaguzi ndani ya miaka 5. Kwa hiyo tusiwe na siasa za kimihemko. Mtu anapokuambia kitu yule yuko hivi, basi hakikisha umejiridhisha. Hii nalizungumza kwa wilaya ya Kigamboni na nchi nzima kwa ujumla. Uchaguzi ni au siasa ni jambo la kutuliza vichwa. Angalia mtu ambaye ana maslahi na wananchi na ana lengo zuri na wananchi wake. Uongozi wa mama nafikiri tayari unajieleza wenyewe, tayari unajieleza wenyewe toka awamu ya marehemu John Pombe Magufuli. Ima na zilizopita zimefanya zilivyofanya, lakini kila zama wanasemaga kila zama na nabii wake. Enzi ya Mheshimiwa Magufuli na mama wanakwenda sambamba pamoja. Mheshimiwa Magufuli ametangulia, lakini mama bado anafuata nyayo za Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Miradi yote aliyoasisi Magufuli mama anaisimamia vizuri na ameikamilisha. Kwa mfano mradi ule wa SGR kama tunavyo juzi kati tu mwezi wa 8 kama sikosei, ilifanya uzinduzi ule wa SGR da Dodoma, da Morogoro, na tayari leo ushafika Dodoma. Dodoma ilikuwa unatembea mwendo wa masaa 8 ndani ya basi, sasa hivi masaa 4 tu almost umefika, unaweza ukaenda ukarudi na bila uchovu wowote. Kwa hiyo uongozi wa awamu ya sita uko vizuri.